What's poppin watu wangu wa manzee, mkoaje manzee? Leo nataka tu nipige story na nyinyi. Ai, tarehe za hapa zinaendelea kukimbia. Christmas ndio hii imenukia. Ai, tarehe hapa bedhe leo ni tarehe 9. So this is December. Sijui nyinyi mshaenda huko ushago ama bado mko huko. Otherwise mko fiti. Leo nataka tu kuongea na nyinyi tupige story kidogo hapa kule. Kwa ndugu zangu Waislamu, salamu alaikum. Tunasemanga salamu alaikum, alaikum salam. Na mimi ukinicheki leo nimepandilia stand yangu safi. Ni ya Bulls manze. Najua mtasema Vinny ni mweusi, kofia ni nyeusi, t-shirt ni ya black. Jua inakutandika. Huku kwetu asubuhi jua ilikuwa imechomoza ile ya red kabisa. Yaani unapata tu ile kuna ile jua yenye inatokanga kila asubuhi especially. Alafu maybe wewe unaweza niambia juu unapatanga pale hivyo. Yaani utapata tu kuna design jua huanga inachomoza especially ya Sunday inakuanga tu specific. Kama ni venye Sunday inakuanga maarufu ama Sunday inakuanga aje, hebu mniambie. Otherwise mko fit. Leo tunataka tu tupige story tuangalie mambo 1 2 3 hapa kule. Manze long time. Sisi tukue na sit down tupige story kidogo. Hebu mniambie ni kitu nyinyi huanga mnafanya nini mkiamka? Maanake utapata pale hivyo watu wengine tukiamka kwanza tuna confirm pale hivyo tunaingia kwa simu tunaangalia. Ai, nani amenitext? Nani amenitext? Alafu unapata bado mtu mwingine anaangalia kama mpo wake amechange DP, maybe kuna replacement mahali imeonekana. Hebu mniambie nyinyi huanga mnafanya nini mkiamka? Juu unapata tu saa hii ukiamka, unajua saa hii mambo ni mingi, hata unaweza pata tu mtu amelala 2 hours, 3 hours na asubuhi 6 ako on. Ama ni mimi sina usingizi ama ni mambo ndio mingi. Anyway, tunapiga tu story. Yaani nimekaa hivi kidogo nikakumbuka, sijui kama ushika hivi kidogo ukakumbuka venye tu maisha ya high school ilikuwanga. Imagine sasa umeamka tangu tuamke, zile vitu tulikuwa tunaambiwa diffraction or distillation, mambo mingi mingi. Kofia ndio hii by the way, nilikuwa nimesahau kuonyesha, ndio hii ya Bulls label ndio hii. Now, acha tuache hizo story mingi. Yaani sijui, yani ulikuwa unapata tu unashindia vitu mingi pale hivyo, yani tangu uamke zile vitu ulikuwa unasoma high school pale hivyo, yani sin theta, cos theta, fractional distillation, sasa zimetusaidia wapi? Yani tangu tuamke, the moment tu umeamka hizi vitu zimeapply wapi? Ama ni venye maisha lakini maisha hata sijui inatakanga aje. Hebu nyinyi mniambie hizo vitu kweli mnaonanga zinasaidia ama ni venye tu zilikuwa zinatupea knowledge? Juu hata sasa ukiangalia mahali tuko sasa hii, career yenye umetake, maybe career yenye wewe ulichukua, sasa hizo vitu zinasaidia wapi? Kama ulikuwa unataka kuwa daktari, sasa una apply cos theta wapi ama sin theta, fractional distillation una apply wapi? Lakini to some extent unakaanga tu hivi unaangalia hizi vitu kweli zilikuwa zinisaidia sana nipate tu ile knowledge, nikuwe na yani nielewe vitu, nipate mambo maybe zilikuwa zinasaidia. Lakini maisha inakuanga funny. Nyinyi mshabuy nguo za Christmas? By the way nilikuwa napitia story nyingine pale hivyo. Watu walikuwa wanashaanza kuangalia vitu pale hivyo, wanasema wabuy nguo za Christmas. Si hata mtu alijitolea nibuy nguo bwana. Alafu unapata tu pale hivyo, yani mtu mkubwa pale hivyo umetulia tu, unatupostia pale my man, my man, na hata ukumbuki siku ya mwisho kukula chocolate ilikuwa lini. Si hata utufungulie roho sisi wenye tunakutext text. Imagine unashindia tukikutext unasema pale hivyo my man, my man. Na hata ukumbuki siku ya mwisho kukula chocolate ilikuwa lini, na December ndio hiyo imefika. Wale wanakaanga Thika Road, si at least mkuje na wasichana mademu wenu pale hivyo Spar Mall ubaie chocolate bwana. December inaisha, mambo ni mingi. Ai. Hiyo inanikumbusha time fulani nilikuwa nimetulia na jamaa wangu fulani anaitwa Charles David kutoka kule Kitui 015. Ni Mkamba by the way, is a Mkamba. Na mwachia na sisi by the way, ili season inakuja kila mtu aenjoy products za kwao. Maembe ni yetu, maembe ni yetu. Na huyo jamaa alikuwa ananiambia, Vinny nikuulize, ukikaa hivi maybe ukiwa na mahusiano na mtu, when is the right time to say I love you? Ama ni according to nyinyi mtu anafaa kusema I love you aje? Ama ni siku gani, ama after how long mtu anafaa kusema nakupenda? Manake siku hizi mambo ni mingi, yani unapata tu makosa kidogo tu unapata, wanasema huko Nairobi kugongewa ni constant. Eti Vinny Thika Road ni Nairobi. Anyway, so huyo jamaa alikuwa ananiuliza, Vinny, wewe kulingana na wewe unaona aje hii story, mtu anafaa kusema nakupenda ama I love you for the first time anafaa kusema after how long? Sijui nyinyi mnasemanga aje, ama venye wewe ulikuwa unakatiwa na huyo mtu wako, na wewe venye uliingia hiyo box alikuambia anakupenda after how long? Hebu nyinyi mniambie, maanake mimi nilikuwa confused, maanake yule jamaa alikuwa tunashindwa Vinny kama sijui niseme nini ama nimwambie nini, lakini mimi nikamwambia according to me nilikuwa nadhania sasa, ama I told him hii kitu inalingana venye wewe unajiaminia na venye wewe unasikia. It doesn't matter yani venye umekaa for long. Unajua siku hizi mambo ni mingi, unapata tu mimi nimekaa hiyo mwaka mzima hakuna mtu ameniambia ananipenda. Alafu unapata tu pale hivyo mtu anaamka anatuwekea ka screenshot pale.
Yaani anaamka asubuhi anatu screenshot anaweka pale status wenye aliwishiwa good night messages. Na mimi sijapata moja tangu ni hao ndio watu wanafanyanga tukae ni kama tulikuja huku duniani kuona jua. Imagine sasa umetulia tu hauna mambo mingi, yani experience inawapelekanga aje? Maybe after pale hivyo umeanza kudate, mtu anafaa kusema anakupenda after how long? Lakini to some extent mimi nikiangalia mtu unafaa tu kutulia, unafaa kumedi, yani utulie, hakuna pressure. Unajua wanasemanga kila kitu itajiweka kwa place yake. Sijui nyinyi hiyo mnaichukulianga aje? Maanake utapata tu pale hivyo mimi nimetuma I love you zangu pale hivyo 21 zimefika 21 na haja reply na I love you too back. Hebu nyinyi mniambie huyo mtu wako wenye mlikuwa mnakatiana na yeye, ama the moment mli agree aje tukue na hii relationship ikuwe romantic, eh? After how long mlisema nakupenda? Maanake huyu jamaa alikuwa ni kama anateswa na mapenzi. Hao ndio watu wenye unapatanga pale hivyo the moment wameamka, kazi ni kuimba tu power power, naishiwa power. Ati Vinny, kwani unakuanga content creator? Maisha, unajua ile ngoma inasemanga maisha ni inasemanga aje? Maisha ni kama foleni, life is like a line. Kuna kitu moja ambayo napendanga sana huwanga inaniinspire sana to the moment umeamka. Imagine pale hivyo unasikia kila part ya mwili yako, mikono iko sawa, mikono iko sawa, kila kitu iko fiti, unasikia tu uko na furaha yako. Waswahili walikuwa wanasema niko na furaha mpwito mpwito, yani niko na furaha ribo ribo. Watu wamemilika na kufulika furi furi. Hiyo misemo unatoa wapi? Now imagine pale hivyo, yani we mwenye unanitazama. Unajua sometimes don't take it for granted, eh. Imagine wazazi wako pale hivyo wako pale umetulia na wao. Yani kila mzazi pale hivyo anakupigia vitu zao, kila kitu kusema hello mom, sina hii kitu, mzae sina hii kitu. Manze, don't take it for granted. Watu wengine pale hivyo hujui sacrifice yenye mzazi anafanya pale hivyo ndo make sure maisha yako pale hivyo iko stable, kila kitu yako iko fiti. Yani don't take it for granted. Kama uko shule pale hivyo, yani make sure jitume kabisa, make sure at least uko na progress. No, imagine pale hivyo mzazi anafanya hustle zake pale hivyo, haezi kuambia sina. Yeah, lakini don't take it for granted. Mzee, make sure tu unamfurahisha mahali yako wenyewe asikie fiti. Yenyewe that is my son, that is my own blood. That is my own blood. No, baby, tukiangalia story ingine ya Christmas, unapatanga pale hivyo Christmas mambo ni mingi, kuna wale watu ambao wana travel, kila mtu anaenda miondoko zake. Sijui what is your take on our travel? Maanake ukiangalia ama kila mtu siku hizi kila mahali utapata tu mtu mkubwa pale hivyo anasema I love traveling, na kitu yenye mrefu ama the longest distance wanga anaenda. Aje nikaribia hapa. The longest unapata mtu anasema I love traveling and kuexposure ama kuexplore ile life, na the longest distance yenye unaweza travel ni kutoka shule pale hivyo ukienda ushago kwenu. Imagine sasa unatoka Nairobi unaenda Kitui ama Kitui unaenda Kisumu. Alafu unasema I love traveling, na hiyo ni chance tu umepata mara moja na juu umefunga. Sijui hiyo mnaichukulia aje wadau, washikadau nyinyi mnaweza sema aje? Mtu anafaa kusema I love traveling ama aseme kwa saa hii napenda kutravel lakini saa hii sina uwezo wa kutravel. Chenye niko nacho mzazi anitumie fare niende ushago tukakae huko na wao tukule maembe. Check it out. Tupatane hiyo next episode. Wadau, ya leo tumeifunga. Leo niko na stand ndio hii. Mambo mbaya. Ni support guys, make sure you subscribe to this amazing YouTube channel. Niliwaambia I usually give you the feel of energy and the vibe. Cameraman ni Austin, make sure you check him out at SRTV. Subscribe manze, ni mtu wangu hapa. Bye bye until next time. It was amazing, it was amazing. Presenter ni mmoja, Selector Mwana Badman. Hadi bas.